Nyinyi watu wa Siaya lazima mtanizoea. Ndio? Kwa sababu hata mimi nimejipanga kuwazoea. Si namna hiyo? Kwa sababu hakuna rais mwingine, si rais ni mimi. Na hakuna Wakenya wengine, si Wakenya ni nyinyi. Si sasa hiyo mpango tutapanga pamoja. So mimi nataka tuelewane, tunaenda hivi pamoja, na mimi nataka tukubaliane wakati tunaenda mbele. Tunataka tuungane kama watu wa taifa moja la Kenya. Mipaka ya siasa na vyama isitugawanye. Vyama ni mzuri kwa sababu ndio demokrasia, lakini vyama si uadui. Ni sisi wote kushirikiana, tufanye kazi pamoja, twende mbele kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanijua vizuri, mimi si mgeni kwenu. Si mnajua, si hawa viongozi wamesema sisi wote tulikuwa pale kwa ODM siku ingine. Mimi niwaulize Agwambo, my elder brother, si namna hiyo? Yeye aitwe Prime Minister leo. Mimi nilichangia, sikuchangia? Nilichangia sehemu kidogo ama sehemu kubwa, si ndio? Na siku hiyo hatukuwa tunataka Agwambo akuwe ati Prime Minister. Si tulikuwa tunatafuta kiti ya rais. Kwa kurubi yetu si tulikuwa tunatafuta kiti ya rais. Sasa mimi nataka kuuliza, kwa ile group Agwambo alikuwa na mimi nilikuweko. Si tulikuwa tunatafuta siku ile? Hatukupata. Saa hii tumepata ama hatujapata? Sasa tabu iko wapi? Shida iko wapi? Si ile tulikuwa tunatafuta wakati tulikuwa tunasukuma Agwambo ilikuwa ni rais. Si ile mimi nimepata na tulikuwa group moja, si ni inaitwa rais? Sasa tuende mbele ama mnataka tutafute tena? Tusonge mbele. Wale wanasema tusonge mbele nione.